Mada za leo ziko tano, nitaongelea mbili. Ya kwanza ni Gen Z. Gen Z nitaka niwakumbushe kitu moja. Kuna mtu alisema ukianza kuenda mahali, bora hujabadilisha mahali unaenda, inamaanisha utafika mahali unaenda. Sisi Gen Z tulianza safari. Safari ilikuwa ya kuangusha finance bill. Si tulishtua Ruto akaogopa. Si kalamu ilikuwa moto. Si hakuandika, si haja sign. Ya pili, tunataka Ruto atoke. 2027 ni mbali. Nasikia watu wakiongea hapa sijui 10 years, sijui 5, sijui tukate kura, tutafute kura ID. 2027 ni mbali sana na Ruto. Huyu chini ya miaka 3 lazima atoke kwa hiyo kiti. Ni lazima tu. Na Gen Z tukiungana tunamtoa. Ruto must go. Nataka niwakumbushe vitu tatu. Kuna Lenin wa Russia, kuna Washington wa USA na kuna Napoleon wa France. Hawa watu watatu walikuwa watu wa chini kwa nchi zao. Ni watu walienda mahali hawajaenda. Washington aliongoza army na hakuwa komanda. Napoleon alikuwa amekoloniwa lakini alimaliza akiwa king wa France. Lenin aliuawa, ndugu yake aliuawa na king wa Russia, lakini yeye mwenyewe aliendelea na akakuwa king baada ya kutoa serikali ilikuwa Russia. Sisi Gen Z wametuua. Gen Z 39 na kuongezea namba za serikali si za ukweli. 39 ni kidogo, tumeona watu walikufa wengi sana. Na Gen Z wameuawa, lakini bado hatuachi. Ruto lazima atoke. Na hiyo kiti lazima tutamtoa. Na Gen Z kulifaa kuwa na maandamano leo, tulikataa kuenda kwa sababu tulijipanga. Sunday Saba Saba tuko na maandamano kubwa. Saba Saba on Sunday maandamano iko. Wasifikirie ati oh wanaweza tuletea siasa. Ruto akijifanya mjanja, si ni mjanja, si ni wajanja kumshinda. Haizi tushinda akili. Gen Z power. Gen Z fire. Gen Z power. Gen Z rise. Revolution. Na hii Kenya mzima tunaona wazee wenye walituingiza kwa hii shida, wazee walipigia serikali kura. Naongelea Gen Z. Nachangia opinion ya motion ya defense. Wamepatia mtoto wa Ruto June kazi, aende pale kwa Ministry ya Defense. Na tuliona Charlene Ruto alipewa kazi kwa Ministry ya Health. Kitu moja tumeona na hii serikali ya Ruto iko na kila kitu mbaya, iko na ufisadi, iko na ukabila. Sasa hivi wameleta nepotism, mtu anapea tu familia yake kazi. Ati kazi zote hii Kenya wanataka kupea familia moja. Mara mkubwa wa intercessory prayers anapea first lady, mkubwa wa nini pale defense, utasikia mnaamka asubuhi ati chairman general wa KDF wateko huyo June. Kiasi kiasi tu vile tunaendelea hivi. Sisi kama Gen Z tunakataa kitu hapa kwa ground tribalism, na Ruto naye anaendelesha huko, anaanza kupea familia yake. Lazima tuungane tukatae vitu kama hizo. Ule June Ruto anaenda kusaidia nani? Anaenda kusaidia nini defense ya Kenya? Tuongee tu kweli. Anasaidia nini? Hii serikali focus. Serikali iache ufisadi. Serikali iache kujifanya vile wanajifanya hivi, na lazima wasikie Wakenya. Wakenya tunaumia. Waache kupatia familia yao kazi. In tribalism iishe. Nimalizia hapo, asanteni.